Yes, mwanamichezo mwenzetu, ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia VOT Media. Hii ni VOT Sports na tunafahamishana kuhusiana na zile taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo kimsingi zinaendelea kujiri kunako medani mbalimbali za kimichezo. Naitwa Nahodha mstaarabu panakodimba, niite Jacob Mlai, mwanamichezo pekee mwenye uwezo wa kucheza michezo zaidi ya mitano kwa ufanisi mkubwa. Kumbuka kulike, kucomment na kushare kupitia chaneli yetu ya VOT Media ili uendelee kupata taarifa zetu, lakini pia kushare hizi taarifa na ndugu jamaa na marafiki. Ukimya umetanda, ukimya umekuwa mkubwa sana mara baada ya kocha Nasreddine Mohamed Nabi kuachana na klabu ya Young Africans. Kumekuwa na ukimya mkubwa sana ambao umetanda, na kupitia VOT Sports wakati huu nitakujuza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kumhusu kocha Nasreddine Mohamed Nabi na hatima yake. Ni timu gani ambayo atakwenda kuifundisha mara baada ya kuachana na klabu ya Young Africans? Tujikumbushe kwamba msimu uliomalizika ama misimu miwili iliyomalizika, klabu ya Young Africans, mchango wa Nasreddine Mohamed Nabi ni mkubwa kiasi kwamba hata kipindi ambapo anataka kuondoka wengi walikuwa hawamuungi mkono ama watamani kumwona kwamba anaondoka ndani ya kikosi cha Young Africans. Badala yake wengi walitamani kuona akiwa na msimu mwingine wa tatu ili kuonyesha kile ambacho amekuwa nache. Sasa tukitazama kuhusiana na kocha Nasreddine Mohamed Nabi, taarifa yake awali alikuwa anahusishwa sana na Kaizer Chiefs kutoka pale nchini Afrika ya Kusini, lakini mpaka hivi sasa hakuna majibu ya moja kwa moja kwamba hatima yake imekuwa vipi kufikia hivi sasa. Lakini huyu kocha ambaye alikuwa kocha wa Yanga, yeye anasema kwamba ndani ya saa 48 mustakabali wake na Kaizer Chiefs utakwenda kufahamika. Kocha Nasreddine Mohamed Nabi anasema kwamba ndani ya masaa 48 basi hatima yake ndani ya kikosi cha Kaizer Chiefs itakwenda kujulikana. Masaa 48 tunazungumza siku mbili. Ndani ya siku mbili hizi inawezekana tukafahamu na tukajua kwamba Nasreddine Mohamed Nabi pengine atakwenda kujiunga na Kaizer Chiefs ama nini ambacho kitafanyika. Na taarifa kumhusu Nasreddine Mohamed Nabi anasema kwamba Kaizer Chiefs imekuwa ikitajwa sana muda mrefu kuwa inamhitaji kocha huyu Nasreddine Mohamed Nabi, na jana akiojiwa na gazeti maarufu la Afrika Kusini la The South Africa alisema mazungumzo yanaendelea na ndani ya saa 48 watakuwa wameshamalizana. Sijaeleweka vizuri. Kuna kipindi ambapo kipindi cha nyuma hivi kocha wa zamani wa National Al Pitso Mosimane alipoulizwa kwamba kocha Nasreddine Mohamed Nabi anahitajika Kaizer Chiefs, vipi atafiti, anapaswa kwenda pale, yeye alisisitiza kwamba kocha Nasreddine Mohamed Nabi ni mmoja kati ya makocha bora, kwa hiyo ana sifa pia ya kuifundisha Kaizer Chiefs. Lakini kabla ya kusaini mkataba kuna sababu pia ya kuketi kuzungumza ili kuweza kujua kile ambacho unakitaka kiweko kwenye mkataba, kile ambacho club pia wanakihitaji nacho pia kinawekwa kwenye mkataba. Lengo ni kuhakikisha kwamba mkataba unakuwa na kila kitu ambacho kimekubaliwa na pande zote mbili, mwajiri na mwajiriwa. Sasa nukuu ya kocha Nasreddine Mohamed Nabi kuhusiana na hizi siku mbili ama masaa 48 ambayo ameyatoa kumalizana na Kaizer Chiefs, anasema kwa sasa ni ngumu kukupa taarifa. Kwanza tunakuheshimu wewe na chombo chako cha habari, lakini tambua kuwa tunaendelea kuzungumza na viongozi wa Kaizer Chiefs kupitia wakala wangu, na ndani ya saa 48 tutakuwa tumesha kamilisha na kufahamu nini ambacho kimsingi kinaendelea. Kwa hiyo ni swala kusubiri hapo kuona nini ambacho kitafanyika kuhusiana na kocha Nasreddine Mohamed Nabi, kocha ambaye ameifanya klabu ya Yanga kuwa bora, na inawezekana pia klabu ya Yanga imemfanya kocha Nasreddine Mohamed Nabi pia naye kuwa katika nafasi hiyo kimsingi ya ubora ndani ya kikosi cha Yanga. Kwa hiyo wamesaidiana, Yanga ikawa bora na klabu pia ikawa bora. Asante kwa kuendelea kuwa na sisi, ni VOT Media. Tumechangamka mara zote na tunakupenyezea taarifa ya kile ambacho kinaendelea. Naitwa Nahodha mstaarabu Jacob Mlai. Enjoy na endelea kuwa na sisi, tufuatilie, like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media, au vipi? Uwe na siku njema.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.